Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakayofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya uti. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu yule. Nyie godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Magodoro Dodoma asili ndio magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma asili.
Safari ya Dodoma katika msimu wa Eid al-Fitr, ambapo Waislamu kote duniani wamemaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na sisi tukiwa hapa Dodoma, basi ni vyema na heri tukaona yale mambo angalau kwa mukhtasari yanagonga vichwa vidogo vidogo hivi vya habari hapa mji mkuu Dodoma, hasa katika msimu huu wa furaha na mambo kama haya kwa namna tofauti. Mimi ni Marina Hassan Marin, mwenyeji wako nikiwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, na napitisha matangazo haya nikiwa juu kabisa ya moja ya hoteli zenye hadhi ya wastani hapa Dodoma, ya Dia Mama. Ni washirika wazuri wa safari ya Dodoma. Fuatana nami.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Tanzania, wana CCM, jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri. Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe, pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Na katika mazungumzo haya kwanza nimemwalika mwandishi wa habari, mwandamizi katika spoti wa shirika la utangazaji la taifa TBC, Bwana Chacha Maginga ambaye yuko hapa. Alikuwa yuko hapa kwa shughuli nyingi sana za bunge zinazoendelea. Kwa hivyo tunaye hapa mawili matatu tutazungumza, alafu tutaendelea na mambo mengine yaliyokaa kifuraha furaha kidogo katika hii kuhamia Dodoma. Kwanza Bwana Chacha, karibu sana.
Asante sana Marini.
Habari yako bwana?
Bana, nashukuru sana Shehe, nimefurahi sana sana kuanza kukuona na kuwepo katika kipindi hiki cha Safari ya Dodoma. Ni moja kati ya vipindi ambavyo naweza nikasema vimeleta mwamko mzuri sana katika kuweza kuijua taswira nzima ya nchi yetu, serikali yetu na mambo mengine yote ambayo yanaendelea katika mkoa huu wa Dodoma.
Naam. Kwanza umefika Dodoma, umeona kitu kipya. Manake umekuja Dodoma ukiiona serikali yote iko Dodoma. Hebu nikusikie kwanza.
Kwanza niseme katika mambo, nimejaribu kuja Dodoma katika miaka mingi. Mara ya mwisho nadhani ilikuwa kama miaka miwili iliyopita. Dodoma ile si Dodoma hii ya sasa hivi. Dodoma hii ya sasa hivi kwanza kihuduma wako juu zaidi. Yaani ukiangalia sehemu za kupumzikia tukimaanisha hotels, sehemu za kula restaurant, sehemu za kutembea kwa vijana clubs na mambo mengineyo yote, kwa kweli wamejitahidi sana. Yaani zamani ulikuwa ukifika unaishia maeneo ya mbali kidogo, tofauti na sasa ambapo unaweza ukaenda hata nje ya mji ukakuta hoteli nzuri kama hapa Dia Mama jinsi ilivyo. Kingine ni kwamba huduma, yaani katika mikoa yote katika nchi ambayo mimi nimetembea, mkoa wa Dodoma ni sehemu ambayo huduma zake, gharama zake ni za chini sana. Namaanisha nini? Sasa hivi Dodoma unaweza ukakodisha gari, ukakodisha bodaboda, ukakodisha bajaji, nikimaanisha taxi, gharama yake unaochukuliwa kupelekwa sehemu fulani, mpaka wakati mwingine uhamini kwamba hizi ni gharama kweli ama mtu anakujaribu. Lakini ukiachana na hayo mambo mengine yote ni kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Dodoma ni watu wastaarabu sana, ni watu wenye hulka nzuri, ni watu wenye moyo mzuri na mambo mengine yote. Lakini kikubwa zaidi Marini, ambacho nadhani labda baadaye tutakiongelea ni kwamba Dodoma ya sasa hivi sasa imekuwa Ni Dodoma ambayo imepanuka katika mambo mengi zaidi. Hivi karibuni tumeshuhudia hapa kombe kubwa sana la nchi yetu kupata mwakilishi katika kombe la washindi akichukua FA hapa, na tuliona watu walivyofurika na tumeona watu walivyokuwa wengi katika uwanja wa Jamhuri.
FA.
Kwa hiyo naweza nikasema sasa Dodoma kweli ni makao makuu ya nchi.
Kwa hivyo hebu angalia mandhari yenyewe ya mji mkuu. Karibuni Dodoma, kama maneno ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwamba Dodoma ndio penyewe. Sasa Chacha, sasa hivi serikali inaona imekuja mzima mzima Dodoma, na tunasubiri nyinyi mumalize shughuli zenu za bunge ili awamu ya pili ya kuhamia Dodoma ili iweze kuingia hapa Dodoma.
Naam. Naam, naam.
Jambo gani zuri ambalo unawaambia wanafamilia ambao bado wako nje ya Dodoma na wana wasiwasi na mji huu?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine hawataepukika kama sisi tulivyo, kwamba lazima uje Dodoma. Kitu cha kwanza ni kuwahi fursa. Unajua sasa hivi watu wengi wanakuja wanatafuta viwanja, wanatafuta sehemu za kujenga, angalau wapate sehemu za kufika. Lakini kuna vitu vingine ambavyo watu wanavisahau kupata fursa, na katika kupata fursa nikizungumzia ni mambo mbalimbali ya kibiashara. Unaweza ukafungua saloon kwa kina mama, hata mwanaume, ya nywele za kina mama, wanaume kunyoa, massage, vitu vyovyote, scrubs na vitu vingine. Unaweza ukafungua stationaries, unaweza ukafungua everything, kila kitu chochote. Na kingine kikubwa zaidi, hata shule unaweza ukapata eneo ukafungua shule kwa ajili ya kuweza watoto mbalimbali wa watu ambao wanaokuja. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu watu ambao wako nje ya Dodoma na waliokuwepo ndani ya Dodoma, Dodoma ni sehemu salama, ni sehemu safi. Marini, mimi nimekuwa ni mzungu. Unajua sisi kazi zetu saa nyingine unaweza kuwa umemaliza mapema, lakini ukajaribu kuzunguka upate moja, mbili, tatu, ili mwisho wa siku hata unaporudi ofisini au unatengeneza kipindi unajua jinsi ya kuzungumza. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unazunguka mpaka saa 6 za usiku, wakati wa daku ule bado uko mtaani. Ni sehemu ambayo kwa kweli hukuti hata mtu akikupiga kibao. Yaani ni sehemu ambayo nzuri sana tena mno.
Hali ya usalama kweli kweli. Na mfumo nataka kuongezea kama mwandishi wa habari.
Yeah. Naam.
Sisi tuko Dodoma tunaingia na kutoka sana na Godfrey Semwaiko hapa kwa shughuli hizi za kuhamisha serikali kuileta Dodoma.
Sawa.
Mfumo ambao uko target Dodoma wa kiusalama ni kwamba ingia Dodoma, lakini kutoka ndio shughuli.
Naam. Toka. Kwa sababu lazima kujua unatokaje.
Kwa hiyo ndio ilowekwa, na kwa sababu hao wote wanaokuja wataingia Dodoma, wanafanya wanavyotaka, lakini kutoka ndo wanajikuta kwenye zile obstacle, vizuizi vingi ambavyo kama umefanya uhalifu huwezi tena kutoka.
Safi kabisa. Naam. Wako. Yeah. Yeah, ni kweli.
Ndio mfumo unaoendesha mji mkuu Dodoma.
Ni kweli.
Hiyo nakuongezea hiyo idea tofauti na ile Dar es Salaam huku na huku na huku.
Da, hiyo safi sana. Sasa yeah. Na kitu na
Sasa Chacha, mimi nilitaka kujua tu umejikaribisha Dodoma, umekaribishwa Dodoma?
Shehe, mpaka sasa hivi wenyeji wangu ndo nyie.
Ala.
Mimi naweza nikasema ni shukuru nyie watangulizi, mmenikaribisha sehemu tu ya kupumzika.
Ya kweli hayo.
Lakini kukaribishwa rasmi bado, lakini kwa sababu muda upo na sisi tupo na hii ndo nchi na makao makuu yetu, na nachoshukuru kwamba Mheshimiwa Rais alipokuja kututembelea na shirika la utangazaji pale nyumbani kwake, alikuja akasema mimi ni mwanafamilia. Alisema bwana, Dodoma mtaenda au kuna mtu ataki kwenda Dodoma, watu wote wakacheka. Akasema asiyetaka sawa, lakini mimi kule nitawatafutia eneo, nitawajengea jengo la kisasa na kwa gharama yangu.
Studio za kisasa. Kwa hivyo na wewe huko kwenye msafara wa kilomita 444 kuja Dodoma.
Kwa hiyo mimi kuja Dodoma.
Asante sana Chacha Maginga ambaye tulikuwa naye hapa. Kumbuka kwamba Chacha anafanya shughuli ya kukamilisha shughuli za bunge hapa ambayo inasubiriwa budget ili ianze awamu ambayo kwa Kiingereza tunasema non-stop ya kuwaleta makundi ya wafanyakazi ambayo itakuwa ni kaya 128,000 zikihamia hapa mji mkuu Dodoma. Kumbuka Dodoma itazidi watu kwa kiasi fulani basi. Na hiyo ndio safari ya Dodoma, watu wakitembea katika maneno ya Mheshimiwa Rais. Asante.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile, Zota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo.
Bado ningali nikikuhamisha kutoka maeneo kadha ya kilomita 945,000 zinazoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi kufika hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marin kwa niaba ya shirika la utangazaji la taifa TBC, na bado niko katika hoteli hii ya Dia Mama juu hapa kidogo kwenye mandhari ya balcony, tukipitisha matangazo haya. Sisi tumeanza kuwasili Dodoma na kuileta serikali na baadhi ya kundi la wafanyakazi, na hivi ninavyozungumza wafanyakazi 2067 wa umma tayari wameripoti Dodoma pamoja na familia zao, na wako raha mustarehe kwelikweli. Sasa katika msimu huu wa shughuli za Ramadhani na kumalizika kwake, basi bila shaka mambo yamekwenda vizuri kabisa hapa Dodoma. Lakini hatuna budi kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Ahmed Shabibi ambaye kwa kweli toka tunakuja Dodoma, kuingia na kutoka Dodoma na shughuli za kipindi hiki cha safari ya Dodoma, mabasi yake yamejitolea bure kabisa kwa timu nzima ya safari ya Dodoma kuingia na kutoka. Na shukrani hizi tunazitoa kwa sababu awamu ya kwanza ya kuhamia Dodoma tayari ambayo imewajumuisha makatibu wakuu wote, manaibu makatibu wakuu wote, pamoja angalau na ofisi moja kubwa, idara moja kubwa ya kila wizara. Awamu hiyo imetimia, na sisi ambao tumeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kunadi shughuli hii tumekuwa tukiingia na kutoka kwa mabasi ya Shabibi bure kabisa. Baada ya bunge la bajeti ambalo linamalizika punde hivi katika mwezi wa Julai hapa Dodoma, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita ndio zinaanza rasmi kabisa. Awamu hizo zitapelekea kaya 128,000, sio watu, ni kaya 128,000. Yani hapa nakusudia kwa mujibu wa sensa ya nchi hii, kwa wastani kaya ina watu wanne. Kwa hivyo wengine kama akina Rashid Salim wa ATC wanaweza wakawa wana watoto 7, 8 na kadhalika. Basi kaya hizo zitakuwa ni hivyo, lakini ni kaya 128,000 zinatarajiwa hapa Dodoma, na bila shaka tutaendelea kutumia pia na usafiri wa mabasi ya Shabibi kufanya shughuli hii ya serikali kwa urahisi mkubwa zaidi. Na kwa maana hiyo ndio maana ninamkaribisha Bwana Edward ambaye yeye ni meneja wa mabasi haya hapa Dodoma. Edward, habari za wakati huu na heri ya mfungo na shughuli hizi nyingine zaidi.
Salama Bwana Marini. Tunashukuru.
Naam. Edward, kwa mukhtasari ni kwamba sasa tunakwenda kwenye awamu nzito zaidi, awamu ambayo itahamisha kaya 128,000 pale Dar es Salaam. Kwanza tulitaka kusikia mchango wenu kama Shabibi kwa ajili ya shughuli hizi.
Ndugu Marini, sisi Shabibi kama ambavyo toka mwanzo tumeanza awamu ya kwanza kuhamisha serikali kuja Dodoma, Shabiby tulijitoa kuhakikisha kwamba timu nzima ya TBC inafanya kazi zake Dodoma bila kuwa na tatizo lolote, na hasa kwenye mambo ya usafiri. Sisi tutaendelea na mpango wetu huo mpaka serikali nzima itakapokuwa imeshahamia Dodoma, basi sisi mchango wetu tutakuwa tumeumaliza. Lakini tutaendelea kwa awamu zote kuhakikisha timu nzima ya TBC wanasafiri na mabasi yetu bila bugudha yoyote kwa ajili ya kuja kufanya shughuli zao Dodoma, shughuli za kuihamisha serikali.
Naam. Na nini neno lako zuri katika misimu hii ya mfungo pamoja na sikukuu hizi, hasa kwa service za mabasi ya Shabiby?
Kwanza kabisa nataka niwaambie Waislamu wote na Watanzania wote katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu watumie mabasi yetu. Ni mabasi ambayo kwa kweli yanafuata maadili. Unajua yapo mabasi hawaangalii hili kwamba huu ni mwezi mtukufu, naingia mle ndani unakuta wameweka picha za ajabu ajabu bila kujali kwamba watu wako kwenye mfungo. Kwa sisi tunazingatia sana vitu kama hivyo. Kwenye mfungo tunazingatia kwamba ni lazima sasa tuko kwenye mfungo, basi twende na maadili ya mfungo. Lakini tuna basi yetu nzuri ambayo tunatoa pia vitafuno ambavyo mtu anaweza akahifadhi baada ya muda wa futuru, basi akafuturu akiwa njiani huku akiendelea na safari yake.
Sawa sawa. Na kwa kweli hebu tuambie kwa wepesi sasa, mmejitanua vipi kuona kwamba mnapokea awamu hii ya pili, ambayo hii awamu ya pili ndo haisimami hii mpaka serikali yote itakapohamia hapa Dodoma?
Shabiby tumejipanga na tunakwenda sawa na serikali kwa awamu ya pili, kwa sababu itakuwa na watu wengi sana, na sisi tumejaribu sasa kuendelea kutanua huduma zetu, pia kuongeza usafiri. Hivi karibuni ninavyokuambia Bwana Marini, tutapokea mabasi mapya. Hii yote ni kuendana na kasi ya serikali ya watu kuhamia Dodoma, kwa sababu maelfu ya watu watahitaji kusafiri kuingia Dodoma na kutoka Dodoma. Unajua kwenye huu uhamisho wakati mwingine unaweza ukahama ukaacha familia Dar es Salaam, kwa hiyo lazima kutakuwa na kuingia na kutoka. Sasa ni lazima tujipange kuhakikisha kwamba watu wanapata usafiri, na si usafiri tu, usafiri wa uhakika na bora, kwa sababu usafiri unaweza ukapanda hata punda ni usafiri, lakini tunatakiwa tuwe na usafiri ambao ni usafiri bora na wa uhakika. Na Shabiby tumejipanga kweli kweli.
Sawa. Naam, sawa sawa. Nashukuru kwa kuwatoa wasiwasi makundi ya wanafamilia ambayo punde hivi tunasubiri bunge la bajeti yataanza kufurika hapa mji mkuu Dodoma. Huyu ni Edward ambaye kwa kweli amefanya kazi na sisi kwa karibu. Yeye hayumo kwenye ile timu ya safari ya Dodoma, lakini amefanya kazi bega kwa bega na timu hii ya kuihamisha serikali kuja hapa Dodoma. Kwa kweli tumekuwa tukitumia mabasi yake bila ya kutoa any single cent, na amefanikisha hilo kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Na shukrani sana kwa kushirikiana nasi.
Asante sana.
Umechoka tabu na kero za kupanga? Tumesikia kilio chako. Watumishi Housing Company unakuletea makazi bora na ya kisasa Bunju B Housing Estate, kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Bagamoyo katika eneo la Bunju. Jumla ya nyumba za kisasa 72 zenye vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu kama vile sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom na eneo la kuegesha magari, zikiwa zimezungukwa na huduma zote za kijamii karibu. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Bado tunapita na matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Dia Mama, moja kati ya wahisani nao wa kiasi fulani wa safari ya Dodoma katika kuihamisha serikali kuileta hapa mji mkuu na makao makuu ya nchi hii ambayo sasa ni rasmi Dodoma. Na sasa na shiriki mazungumzo na wasanii wa Injili wa hapa Dodoma ambaye ninao dada Selena, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana, ujitambulishe.
Peter Magawa naitwa.
Na Peter Magawa. Shukrani sana. Sasa ili tuone ithbati yao ya hili, hebu kwanza tumsikie Selina nini anatuambia kuhusu muziki wa Injili. Karibu sana, hebu tupe kidogo kibao chochote.
Katika albamu yangu ya inayokwenda kwa jina la Bwana Usemi Yangu, wimbo ule wa kwanza ambao ni Bwana Usemi Yangu.
Naam. Karibu sana, tunataka tusikie wimbo wa kwanza. Karibu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja Baba nawe pamoja nawe katika safari yangu tatembea nawe.
Watazamaji wanataka kukusikia kule kwamba sauti inafanana na Selina. Asante sana, na kweli naona Bwana Yesu anatembea na sisi na ataendelea kutusimamia kutembea na sisi, manake tumesafiri kwa kilomita nyingi sana, Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na mabasi ya Shabibi, na Bwana Yesu bado ametutangulia.
Amen. Amen.
Nafikiri Godfrey Semwaiko anakubaliana na mie katika hili. Naam, hebu tukusikie kidogo na
Mimi nina album, nashukuru nina album.
karibu, karibu sana, karibu kwanza. Naam. Haya, tutaongea mengine. Naam. Tunataka tusikie ladha kwanza.
Okay. Unipitishe kwenye mapito haya, unipitishe kwenye mapito haya Baba, nipitishe oh, univushe, unipitishe, univushe kudharauliwa, kushushwa chini, misiba, ajali, kuachwa, umasikini, unipitishe Bwana katika haya. Umeahidi utoniacha, utonyamaza, niokoe, maana ahadi zako ni za kweli kabisa.
Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba ni sauti adhimu kabisa za kiinjili ambazo zinaweza zikatoka hapa mji mkuu Dodoma. Kwa vile tuko punde hivi tunaanza awamu ya pili ya kuhamia, bila shaka wale ambao wanaiamini Injili basi hawatapata tabu. Wako akina Selina na tumeona kakasi yao kwa kweli. Selina, harakati hizi umeanza lini?
Nimezianza nikiwa bado niko mdogo sana, lakini wakati nikiwa katika umri wangu wa mwaka jana
Mwaka jana manake wewe hutaki kutaja umri wewe. Haya bwana. Sawa, endelea.
ndipo hapo baba yangu mzazi Mchungaji Nama Nishauri akasema sasa mama, umefuzu, twende studio. Ndio hapo nikaingia studio kufanya hii album.
Nini unataka kutuambia hapa kwamba baba alikuwa anakufunza namna?
Baba ni mwimbaji pia,
Kwa hivyo alikuwa anakufundisha mbinu hizi.
mbinu hizi kabisa na namna ya kuja kuingia katika hii field ya muziki wa Injili.
Hiyo inaainisha mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini sauti pia umechukua kwa babako hii.
Hapana. Ana sauti yake pia
Kwa hivyo wewe umejifunza mwenyewe njia zako katika kughani haya mashairi.
kwa msaada wake.
Aha, sawa sawa.
Ndiyo.
Hebu niambie wewe umepata wapi hiyo? Kuna aina ya usanii kwenu ya familia kama Selina ama
Nyumbani ipo, kuna dada yangu anaitwa Sara Magawa pamoja na mumewe Vincent Pazia wamefanya hivyo, lakini kwa mimi mwenyewe binafsi nimeanza hizo zakati, nimeanza zamani tangu nikiwa mpopo wa sekondari, nilikuwa mwimbaji kule. Nilipoenda Iunga sekondari nilikuwa mwimbaji, lakini baada ya kumaliza Iunga sekondari nilienda jeshini Kigoma, nilikuwa katika kwaya ya jeshi.
wewe mwanajeshi wewe?
Mimi ni mwanajeshi wa akiba.
Ala, yani nini nataka kusema hapa kwamba ulipitia yale mafunzo sio ya JKT?
Yeah. Naam, nilipitia Bulombola Kigoma. Kwa katika kule nilikuwa msanii, lakini baada ya kutoka hapo, baada ya kuanza masomo yangu chuo kikuu mwaka jana cha Dodoma, ndipo nikaanza huduma yangu ya uimbaji kwa nyimbo ya huduma album ya Nipitishe kwa sasa.
Aha. Sasa nimepata bahati ya kusikia santuri zako za radio kuhusu injili yako unavyoimba. Nani anakutungia vitu hivi?
Hakuna anayenitungia bali ni mimi kushirikiana na mdogo wangu Elizabeth Nama Nishauri, naye pia ni mwimbaji, na baba yangu na mama.
Mbona hujamleta sasa hapa?
Yeye kwa sasa yupo Dar es Salaam nyumbani, wamefunga likizo.
Anasoma shule wapi?
Anasoma Mangaza Girls Mwanza.
Aha. Kwa hivyo mnashirikiana.
Tunashirikiana.
Hizi zote nilizosikia mmetunga wenyewe.
Hatujatunga wenyewe, bali ni nyimbo ambazo zinaimbwa, zimezoeleka katika Ukristo huku, lakini kuna namna fulani ambayo tumeimba, yani kuna ustadi ambao tumeuweka ambao ni vionjo ambavyo vinahitajika kwa kizazi hiki cha sasa hivi kwa ajili ya kukonga mioyo ya watu. Yani hata kama mtu yuko stressed, anaposikia kile kitu kinachotoka, anakuwa yani anapata relief katika nafsi yake. Yeah.
Umemudu wewe kutengeneza album yako mwenyewe kwa kuandika mwenyewe ama kuna watu walikuwa wanakupa ushirikiano karibu?
Kwa mimi hizi nyimbo namshukuru Mungu, tuseme katika maisha halisi ya binafsi ninayoishi kuna vitu ambavyo navipitia mwenyewe maisha yangu, kama nyimbo ya kwanza Nipitishe. Kuna mapito nakuta mtu anapitia mapito magumu, lakini Mungu anakupitisha hapo, unatoka salama, lakini hakuachi na kitu. Tulijifunza kitu kimoja, alikuwa anatufundisha msanii mmoja anaitwa Ambwene kwamba majaribu ni mtaji. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, napita kwenye majaribu, maombi yale ya binafsi, basi Mungu aniachi bure, huwa natoka na nyimbo. Nyimbo ya Nipitishe, kuna nyimbo ya Rafiki Mwema, kuna Ndugu na kadhalika. Kwa hiyo Mungu, mimi nyimbo hizi natunga mwenyewe, lakini Mungu ndio huwa ananisaidia. Naweza kukuta saa 10 usiku nimeamka, nyimbo imekuja na ile kodi, basi nikiamka asubuhi tayari inakuwa nyimbo. Lakini ni mapito ambayo napita halisi binafsi. Lakini ukisikia kwa mtu ambaye kweli amepata, kwa mfano Nipitishe, upo kwenye msiba, mtu ambaye ni mjane, mtu ambaye umeachwa, umefeli, lakini Mungu anakupitisha hapo na kusudi lake. Kwa hiyo mtu akizisikia nyimbo kama hizi, mtu kwenye shida, kwa kweli lazima zinamfariji, kwa sababu Mungu hamwachi bure.
Hebu tusikie Rafiki Mwema, rafiki wa karibu.
Rafiki Mwema, hii nyimbo naipenda sana, ni ndo nyimbo ambayo Mungu amenisaidia, nimeirekodi nayo pia ni ya pili. Inaitwa Rafiki Mwema.
Naam.
Hii Rafiki Mwema, Rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema, binadamu siwawezi. Nilipokuwa na pesa mimi, marafiki walinijalia oh, ndugu jamaa na majirani zangu walinifurahia oh, tulikula pamoja nao, atukanywa tukasaza oh, tukatandika meza sisi wote tukafurahia oh. Ikafika wakati bwana nikapata magonjwa mimi, mwili ukadhoofika wote, na pesa zikanikimbia mimi. Najiuliza maswali mengi, yuko wapi rafiki mwema? Yupo wapi rafiki mwema? Binadamu siwawezi. Wapo wapi rafiki zangu? Wapo wapi na ndugu zangu? Yupo wapi wa ubavu wangu mimi? Wote wamenikimbia. Rafiki mwema, nimempata rafiki mwema oh. Jehova ni rafiki mwema mimi, binadamu siwawezi. Hicho ni kionjo mojawapo.
Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba mambo ni mazuri kabisa. Utakapohamia hapa Dodoma lazima utafute rafiki mwema bwana. Bila ya hivyo mambo yatakuwa shaghalabaghala hapa mji mkuu Dodoma. Lazima utafute rafiki mwema. Sasa Selina, kazi yote hii ambayo unaiandaa, nyuma yako yuko nani kwa kweli?
Nyuma yangu ipo familia yangu na kanisa. Yeah.
Kanisa gani?
Victory Evangelistic Assemblies of God Ministries lipo Dar es Salaam, Kimara Stopover, njia ya kuelekea kwa Kapinga, DP Royal pale, tuko pale.
Na hawa waliokuwa nyuma wanakusaidia nini? Sauti kidogo.
Wananisaidia kwa habari ya ushauri na hata kufika wakati wa recording pia walikuwa na mchango wao kufanikisha mpaka nimetoa album yangu inasambaa, si mikoa yote ambayo imeshafika, Mwanza zimefika, Dar es Salaam zinasambaa kule. Yeah.
Album ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 7.
Na umeniimbia moja, hebu nakupa nafasi ya pili. Karibu, endelea.
Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana, malaika wema wako vinananana vizuri viko na majumba tele yako kwa ajili yangu na wewe ndugu, mpokee Yesu.
Naam.
Bila shaka maombi haya yote yataiweka salama hata hoteli ya Dia Mama ambayo napitisha matangazo haya. Imekuwa leo kama imefanyiwa maombezi hapa mchana huu kwa kweli na mambo kama haya. Sasa mnakabiliana vipi na changamoto hii ya kuja kwa watu ambao wengi wao wa Tanzania ni waumini hapa mji mkuu Dodoma?
Kwa kweli kwa sisi tunatamani sana Mungu atusaidie, lakini pia hata promotion ya watu tunapenda tufanye matamasha makubwa ya Injili, tuwahamasishe watu wampokee Yesu, lakini pia waburudike wanapokuwa kwenye shida, wanapokuwa kwenye matatizo, wajue kwamba msaada wao ni nani. Kwa hiyo sisi lengo letu tunapenda Mungu aje tufikishe hapo, tufanye matamasha makubwa, lakini pia hata sisi tuje tufikie lengo kubwa la wasanii wakubwa kama wakina Ambwene na kadhalika.
Kwa vijana ambao wana vipaji na wanatufuata kwa karibu katika mazungumzo haya, yamkini mnawatamanisha kuja Dodoma wakawa kama nyinyi. Selina, unajiandaa vipi na ushindani kama huu?
Kiukweli hakuna kilicho kikubwa zaidi kama kumfanya mtu akapenda kile kitu ulicho nacho, na zaidi ukawa ni mtu mtoaji. Nilicho nacho mimi, uwezo nilionao, napenda sana na wengine yani ambao wana ile spirit ya kuwa waimbaji, na wao pia wawe yani even more than how I am, kwa sababu walioko nje ya mkoa wanafahamu tu kwamba Dar es Salaam only ndio kuna vitu vizuri zaidi, lakini hata Dodoma tupo. Nipo mimi Selina, yupo ndugu yangu Peter Magawa. Mje muone vile vitu ambavyo vipo huku pia Dodoma. Ni vitu vizuri sana sana.
Leo tunazungumza na wewe katika programu hii ya kuhamisha serikali kuja Dodoma. Nafasi hii nadhani kwako ni ya kwanza kabisa kubwa kiasi hiki.
Kabisa, ni ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo hii inasadikisha maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba Dodoma ameifungua sasa. Manake hata nyinyi wasanii sasa mmekuwa mnakwenda kwenye macho ya Watanzania.
Ndiyo kabisa, kwa sababu alichokiongea Mheshimiwa Rais wetu mtukufu Magufuli kwamba amefungua milango, na ni kweli amefungua milango, kwa maana hata leo hii tusingekuwepo hapa kama asingekuwa amefungua milango. Kwa hiyo imekuwa ni neema kubwa sana kuweza na sisi kusimama pamoja na ninyi kituo kikubwa sana cha hapa Tanzania TBC.
Bila shaka.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na hii itakuwa ni challenge pia kwa waimbaji wengine kwamba you have to do the best ili kusudi upate nafasi kama hizi. Yeah.
Sawa sawa. Mfano hapa nyuma kabla nchi haikujielekeza Dodoma, kwa habari za kusikia ama kuzifuata karibu wewe mwenyewe Peter, ulidhani tamasha ya kufana ambayo wewe ungeonekana kwa wana Dodoma tu ingekugharimu kama hela ngapi?
Na tamasha ya live kwenye TV au ya kwenye ukumbi, ya kwenye maonyesho.
Ya kwenye maonesho fulani ya wazi.
Kwa mimi binafsi kuimba kama kuimba, naimba namuimbia Mungu. Kwa hiyo kwa
Sawa, ingekugharimu kama kiasi gani kuiandaa
kuiandaa nyimbo moja,
tamasha ya wazi ambayo labda wana Dodoma wangekuja kukuangalia kwenye uwanja Nyerere Square au kadhalika? Unahisi ingekugharimu kiasi gani nyuma kabla ya serikali kujiegesha hapa Dodoma?
okay, nadhani ingekuwa gharama ya chini, ila kwa sasa hivi kwa sababu serikali imekuja hapa imewekeza watu wake, imewekeza mihimili mingi, nadhani gharama inaweza ikawa
Ikawa kubwa, lakini mapema unadhani ingelikuwa kiasi gani kwa wewe?
mapema unaweza kafanya hata 300,000 5 4.
Ingeweza kutosha. Sasa jalia watu sasa wanakuja na kasi hii, kaya 2067 tayari zipo hapa, na baada ya kikao cha budget zinakuja nyingine.
Na
Wewe unahisi gharama zitaongezeka kwa kiasi gani? Labda kisia onesho lako moja.
yani kwa hapo, kwa sababu serikali inazidi kuja huku, nadhani inaweza ikaongezeka zaidi hata mara 10, mara 10 na
Nakupa nafasi hii kwa maana wanaokutizama hivi sasa wanaweza wakawa na hamu ya kukusaidia wewe na ujio wa serikali hii. Taja fedha yako ndugu yangu Peter,
milioni 5 inaweza ikasaidia hata kuanzia 5 mpaka 10 hapo katikati.
katika wakati ambao kuku wa kuchoma wa kienyeji sasa hivi anauzwa 16,000 Dodoma, wewe milioni 5 tu zinakutosha.
Na
Hebu nimsikie Selina, fursa hii nakupa.
Asante sana. Kiukweli kwa hapo nyuma Nafikiri gharama huenda zilikuwa chini sana. Na hii nasema hivi kwa sababu gani? Wanapokuwepo wateja wachache, yani automatically huwezi ukaweka gharama kubwa kwa sababu hutopata mteja. Lakini sasa hizi kaya zinazidi kuongezeka, wingi, watu wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo na wateja wanakuwa ni wengi, kumbi zinaongezeka, gharama zinazidi kupanda juu. Kwa hiyo automatically pesa ambayo inahitajika kama mimi ni kufanya tamasha ili kuweza kuwapata angalau hata nusu ya wanadodoma nzima, nafikiri milioni 3-2 zinaweza zikafanikisha.
Selina yeye ni kidogo zaidi. Pita ghali wewe. Manake umevaa kofia ya Museveni, sio? Selina yeye anataka milioni 2 tu kufanikisha tamasha. Watanzania wanaohamia hapa, wapenzi wa Injili, nadhani ni fursa ya kusukuma mambo haya yaje zaidi kwenye macho ya wale ambao wanahamia hapa mji mkuu Dodoma. Sasa Selina, wewe uko mji mkuu Dodoma, familia yako, wazee wako Dar es Salaam.
Ndio.
Una mchumba?
Nashukuru kwa swali zuri sana. Lakini mchumba hivi karibuni atakuwepo.
Selina, una mchumba?
Mchumba atakuwepo hivi karibuni.
Wakati napita na matangazo haya, Selina, una mchumba?
Kwa sasa mchumba, kwa sababu mchumba naamini hivi karibuni.
Wakati tunapitisha matangazo haya Selina, na watu wamekuona wanahamia Dodoma, haiba nzuri, ni graduated nzuri, umesoma vizuri, una sauti nzuri ya Injili, mchumba unaye?
Kwa imani mchumba ninaye.
Sawa, shukrani. Basi Selina na mchumba sasa tumuombee ili watimize malengo ya kufikia, na yeye yupo Dodoma na mwenziwe awe naye na kadhalika. Peter, vipi wewe?
Mimi bado nipo single, natafuta Mungu anisaidie.
Yes, na Mungu atakusaidia kwa kweli, na makundi haya yanaanza awamu ya pili na nini kufika hapa Dodoma ili kuweza kufanikisha mambo haya. Tunazungumza na wasanii wa Injili vijana kabisa ambao wako hapa mji mkuu Dodoma. Mfano kama wewe Selina, wangapi ambao umewaona hapa wamekuzunguka kwa umri, tajriba yako?
Yapo makundi kadhaa ya waimbaji wa muziki wa Injili kama Naomi Kuzeza yuko pale UDOM, kuna Ala Munzoza yupo pale UDOM na wengine wengi, na pia makundi ambayo ya bendi kama WIA ambao kwa kirefu chake ni Worship in Advance, God's Clue, wapo hapa Dodoma. Kwa hiyo wamekuwa na mchango mkubwa sana, hata wakati mwingine tukiwa tunafanya ibada wanakuwa pamoja na mimi kufanya nyimbo hizi zangu kwa live, kwa sababu ni hamu yangu nije nizindue hii album kwa namna ya kupiga live nyimbo zote saba. Nyimbo zote saba nipige live. Kwa hiyo wamekuwa na mchango mkubwa sana kunielekeza kwamba nifanye nini, nifanye nini, na support kweli nahitaji support ya fedha. Kweli.
Waoneshe Watanzania wanakutazama kama una uwezo wa kupiga live basi tafadhali.
Kwa habari ya kuimba. Bwana wangu, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja nawe, pamoja nawe Baba, katika safari yangu tatembea nawe Yesu, pamoja nami. Amen.
Sasa ni sauti ambayo inaonekana ina tajriba kubwa kwa kweli hapa mjini Dodoma. Kwa wanaohamia Dodoma, washabiki na wapenzi wa Injili, bila shaka nafasi nzuri ya kuburudika wataipata kwa namna hiyo. Sasa Peter, umesema hadi sasa una nyimbo ngapi wewe mwenyewe?
Kwa mimi ambazo nimezirekodi mpaka saa hizi, albamu yangu ya kwanza ina 3, lakini na zaidi ya nyimbo 30. Kwa hiyo ninahitaji support pia nimalizie albamu yangu ambayo ya kwanza itakuwa ina audio 8, lakini pia nahitaji support ya kufanya video. Natamani sana, naomba Mungu mwaka huu usipite nikamilishe audio lakini pia na video. Kwa hiyo nitahitaji support sana ya watumishi wa Mungu, ya watu wote kwa ujumla, kwa sababu muziki wa Injili tunamtangaza Mungu, lakini tunatangaza tena amani ya nchi. Ili naomba watusaidie katika hilo pia.
Tulikuwa tukipita na matangazo haya kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, lakini tulikuwa tukizisikia sauti za wasanii tunasema ni vijana kabisa ambao wameitika wito wa kuhamia Dodoma, wanaishi Dodoma, wanasoma na wako Dodoma, lakini wakiendeleza Injili kweli kweli kwa kupitia jukwaa hili la wasanii.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Na mwendelezo wa safari ya Dodoma, ambapo punde hivi katika muda wa siku 3 zijazo Dodoma itakuwa katika heka heka kubwa sana. Kanisa Anglican kupitia kwaya yake moja ya kwaya ya vijana wenye ushawishi mkubwa zaidi katika kanisa hilo ya Uvuke wameandaa fursa kubwa ya kuikaribisha serikali hapa Dodoma, ikiwa ni siku moja tu baada ya bunge la bajeti kumalizika siku ya Ijumaa. Jumamosi kutakuwa na maadhimisho hayo ya kanisa la Anglican. Kwanza tusikie baraka ya Central Tanganyika, kanisa hiyo ambayo ndio inahudumu katika kanda hii ya kati, na huyu hapa Baba Askofu Dr. Dickson.
Mimi ni askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika, Dr. Dickson Daudi Chilongani. Napenda tu kuwataarifu kwamba tarehe 1 na 2 ya mwezi Julai, kikundi chetu cha kwaya hapa Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu Dodoma, kikundi cha kwaya Uvuke, watakuwa na tamasha kubwa la nyimbo za Injili ambalo litahusisha vikundi mbalimbali vya hapa Dodoma mjini pamoja na vijijini, na nyimbo hizo zitakuwa ni za utamaduni wa Wagogo. Na lengo la tamasha hilo, kama wote mnavyojua kwamba sasa serikali imehamia rasmi Dodoma, kwa hiyo lengo litakuwa ni kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania katika mkoa huu wa Dodoma na hata kuwatambulisha katika utamaduni wetu wa Wagogo. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha sana wananchi wote muweze kuhudhuria tamasha hilo. Lakini pia makao makuu yanapohamia hapa Dodoma, changamoto zinakuwa ni nyingi, ikiwa ni pamoja na ongezeko la watu, na watu wanapoongezeka sasa kunakuwa na ajali nyingi. Na kwa hiyo kwa yetu ya Uvuke imeona kwamba ni vema watumie fursa hiyo ya tamasha ili kualika watu mbalimbali wenye mapenzi mema ili waweze kuchangia damu katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma, kutoa damu kwenye benki ya damu ya mkoa. Kwa hiyo na mimi pia napenda kuwaalika wote wananchi wote wa Dodoma, Wakristo na wasio Wakristo, ili muwe tayari kuweza kutoa mchango wenu wa damu. Sisi Wakristo, ukisoma katika Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 31, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na tena anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Na kwa hiyo unapokuja kutoa damu kama Mkristo au kama mtu mwenye mapenzi mema, basi unaonyesha upendo wako kwa jirani yako. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wa kawaida, Wakristo wa madhehebu yote na hata viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa serikali kuja kuona tamasha hilo na kushuhudia uimbaji wa utamaduni wa Wagogo, lakini pia karibuni kuja kuchangia damu. Karibu Dodoma, changia damu, okoa maisha ya watu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Na baada ya kusikia salamu hiyo ya makaribisho kwa Baba Dr. Dickson wa kanisa Anglican hapa Dodoma, sasa tunao wenyewe ambao watakuwa washereheshaji wakubwa wa taadhima hii ya kuikaribisha serikali na kuiombea serikali hapa Dodoma, ambaye ni Josia na Nicholas ambao nashirikiana nao hapa.
Josia.
Hebu tuanze na Josia. Mnakuja katika maadhimisho haya katika wakati muhimu ambapo Rais Magufuli Anazungumza sana juu ya kuhami rasilimali za taifa, lakini pia na serikali imeshatangulia mguu mmoja zaidi makao makuu Dodoma. Hebu tusikie kutoka kwenu.
Naam, asante mtangazaji. Ni kweli sisi kama vijana na sisi kama kanisa tumeona kuna wajibu mkubwa sana wa kama kanisa kusema hili lililofanyika la serikali kuhamia hapa Dodoma si jambo la kukaa kimya. Tunajua serikali imefanya protocol na vitu na wenyewe wanajua wamekaa huko, lakini wamekaribishana kwa namna wanavyoweza, lakini tukasema na sisi kama kanisa lazima tuwe na siku maalum kwa ajili ya kusema karibuni serikali kwa kuhamia hapa Dodoma. Hivyo tumeiandaa siku hiyo ya tarehe 1 hadi tarehe 2 katika viwanja vya Nyerere Square hapa Dodoma mjini kwa ajili ya kusema karibuni. Lakini kwenye ukaribisho wetu tumeamua tuwakaribisheje? Tumeamua tuwakaribishe kwa kuimba. Kwa sisi tumeandaa hizo siku zote mbili zitakuwa ni maalum kwa ajili ya uimbaji. Tunaimbaje? Tutakuwa na uimbaji wa nyimbo za asili ya Kigogo ili kuonyesha kwamba hapa Dodoma wenyeji wake walio wengi ni Wagogo. Hivyo tukasema basi tuandae uimbaji wa nyimbo za Injili lakini za mahadhi ya Kigogo.
Sasa katika shughuli hii Dickson, Nicholas, tutegemee nini? Nini na nini tutaona hiyo Jumamosi ya tarehe mosi?
Tumeandaa vikundi vingi kwa ajili ya uimbaji. Tuna vikundi ambavyo vile vinavyotumia ala za asili na uimbaji wa asili ya Chigogo wa hapa Dodoma, lakini pia kuna banda ambalo tumeandaa ambalo litakuwa linaonyesha ule utamaduni wa Mgogo, vile vifaa muhimu ambavyo anatumia Mgogo wa hapa Dodoma. Lakini pia tutakuwa tuna kitu kingine ambacho ni katika asili hiyo hiyo tumeandaa pia chakula cha asili ya Mgogo. Kwa kitakuwepo pale na mtu akihitaji atakipata pale, lakini kwa gharama nafuu, kwa kurudisha tu. Lakini tunachotaka nia yetu ni kuonyesha tunakula nini, tunafanya nini. Lakini pia siku hiyo tumeandaa, tutakuwa tumeona kama vijana tutoe sadaka. Sadaka yetu kubwa ni kuchangia damu kwa ajili ya hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu kwa takwimu tumeambiwa damu inayohitajika kwa hapa hospitali yetu ya mkoa ni lita 1000 mpaka 1500 kwa mwezi, lakini inayopatikana ni chini ya hapo 300 mpaka 500, 600. Kwa hiyo sisi sadaka yetu siku hiyo kwa watu wote watakaokuja pale, pia tumeona kuanzia sisi wenyewe tulioandaa tutakuwa ni wamoja kwa kuchangia damu.
Shughuli yote hii ni tarehe 1 mwezi wa 7, ambao huu ni mkono wa kwanza kabisa wa taasisi za dini kuona kwamba wanaunga mkono serikali katika kuhamia hapa makao makuu Dodoma. Na ni shughuli ambayo atakuwa mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini watu wengine wenye taadhima kubwa na tajriba kubwa hapa mji mkuu Dodoma watakuwepo, akina spika wa bunge wanatarajiwa hapa. Mfano siku ya Jumapili anatarajiwa pia Waziri Mkuu wa 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Kassim Majaliwa atakuwepo hapo nao katika kuona kwamba kanisa Anglican kupitia hawa watu wanaojiita wao Uvuke wanaikaribisha serikali kwa taadhima yake hapa mji mkuu Dodoma. Mliniambia pia mtakuwa na salamu na wimbo maalum wa kuikaribisha serikali Dodoma.
Naam. Naam.
Tafadhali.
Naam, tuna wimbo maalum ambao tumeutunga maalum kwa ajili ya kusema karibu. Ni wimbo mzuri sana na siku hiyo pia huo wimbo utakuwa tayari. Kwa hiyo kwa wale ambao watauhitaji wanaweza wakajipatia CD siku zote hizo mbili za tamasha.
Naam, sawa sawa. Na watu wagani wengine mashuhuri kwa kada hii ya uimbaji ambao mimi kama nikija pale Nyerere Square nitawashuhudia?
Kwa waimbaji kwa kweli, hasa kwenye si tumelenga vikundi vile vya asili. Kuna watu ambao ni mashuhuri sana, kikundi cha ngoma wanaitwa Uwaki Majereko. Wale kina mama ni maarufu sana kuliko ndo ukanda mmoja huo na kina Mchoya, lakini wao kina mama wanatumia zaidi ngoma. Ukija utafurahi. Na kuna kikundi kingine kinaitwa Ndagwa cha Msanga, kutoka Chamwino Ikulu chini kidogo pale Ndagwa.
Wako vizuri sana, yani ukija hutajuta kwa nini umekuja.
Hata hutajuta kwa vile umekuja, na bila shaka itakuwa ni Jumamosi yenye heka heka kubwa kabisa ambayo shughuli hii inafanyika kati kati ya Dodoma pale Nyerere Square, kwa jina la taadhima kubwa la mtu ambaye alikuwa na mawazo hayo ya kuileta Dodoma, lakini miaka 50 baadaye mmoja kati ya watu ambao wanatajwa sana wana nyendo hizi za karibu za kumfuata bwana huyo, yani Julius Nyerere, Dr. John Magufuli amekuja kwa kasi sana kuileta serikali hapa mji mkuu Dodoma. Sasa nakupa nafasi ya kuwakaribisha Watanzania. Tumeona speech ya mkuu wa dayosisi hapa Dodoma na nyinyi vijana wenyewe, karibu.
Asante. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa mji wa Dodoma na wale ambao wanatoka sehemu za pembeni katika wilaya za Dodoma wakaribie siku hiyo, siku ya Jumamosi. Tutaanza saa 2:30 asubuhi na tutaendelea mpaka jioni saa 11:30. Lakini pia Jumapili tutaanza saa 7 mchana mpaka saa 11:30. Ulinzi utakuwepo wa yule atakayekuja na gari, tutakuwa tumejipanga kwa ajili ya ulinzi, tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tutakuwa na usalama wa kutosha, lakini pia ndani tuna mabanda tumeyaandaa ya kutosha. Kwa hiyo watu watakapokuja atapata nafasi yake nzuri, ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Na yule ambaye atapenda ndiyo atakaenda kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu. Kwa hiyo ninawakaribisha wote na hasa wanaokaa Dodoma, tuonyeshe kwa pamoja tunaipokea serikali imehamia hapa Dodoma, tuwaonyeshe utamaduni wetu kwamba sisi ndio wenyeji wao na wajisikia wako huru kabisa. Asante.
Naam, sisi ambao tunashughulika na darubini ya karibu kabisa ya serikali inavyohamia hatua kwa hatua hapa Dodoma, na sisi tutakuweko Jumamosi kushuhudia kanisa Anglicans likitoa baraka zote kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba inahamia hapa Dodoma, na kukumbusha tu kwamba baada ya Ijumaa hii awamu ya pili ya kuhamia Dodoma inashuhudiwa, na hii itahusisha kundi la wafanyakazi wa daraja la chini kabisa ndio watakaohamia hapa Dodoma. Kwa hivyo labda mimi na wewe tujiandae katika hilo safari ya Dodoma. Asante, na mimi ni Marina Hassan, asante kwa kutizama. Tulikuwa tukipita na matangazo haya kutoka Dodoma Hotel, nje kidogo tu ya manispaa ya hapa Dodoma mjini.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza, katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ya wewe inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Chaguo letu Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.